Mchezo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club umemalizika ambapo timu ya Yanga Sport Club imeweza kuibuka kwa bao 1-0. Goli ambalo limefungwa na mchezaji wa timu ya Simba Sport Club na bosi mwingine bali ni Kelvin Kijili katika dakika za mwishoni kabisa, baada ya mchezaji wa timu ya Yanga Sport Club Clatous Chota Chama kupiga faulu mahiri kabisa ambayo ilikuwa imeenda nje ya goli, lakini golikipa wa timu ya Simba Sport Club na wepo si mwingine bali ni Pinpin Musa Kamara alifuata ule mpira katika eneo la nje na kusababisha mpira ule kurudi katika eneo la dimba, hali iliyopelekea pasi iliyopitishwa na kuingizwa ndani katikati ya goli na Kelvin Kijili kwenda kujifunga. Hadi dakika 90 zinamalizika, timu ya Simba Sport Club imeweza kulala kwa goli 1-0, goli ambalo wamejifunga wenyewe katika dakika za kipindi cha mwishoni kabisa. Lakini ukiachilia mbali na hilo, kuhusiana na mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Yanga Sport Club, ambapo tumeiona kwamba timu ya Simba Sport Club katika mchezo hapo imecheza vizuri sana ukilinganisha na mchezo mingine ya dabi, ambapo katika mchezo hapo iliingia na kukosa magoli mengi sana, ambapo ukiangalia vizuri katika dakika za mwanzoni kabisa za mchezo, mchezaji wa timu ya Simba Sport Club Leonel Ateba alikosa goli la wazi kabisa na atalaumiwa sana. Je, kama mdau wako na maoni gani, unaweza kwa comment, kwa subscribe, ukalike na kushare.